Hello wananchi, mambo vipi? Niko katika hoteli ya kimataifa ya Kibo Palace hapa jijini Arusha. Leo kuna tukio kubwa limetokea pale Dar es Salaam kwenye hoteli ya Serena. Wote mnafahamu tumeingia mkataba na kampuni ya kimataifa ya masoko Jackson Group inayomilikiwa na Brother Kelvin Twissa. Mkataba tulioingia nao leo ni kuhusu masuala ya masoko. Yes, Watanzania na watu wengi tu umewalaumu sana viongozi wa mpira, hawajiongezi, wanaishia katika uendeshaji wa timu tu. Tumevuka huko, tumeikabidhi kampuni hii ya Jackson 5 ama Jackson Group jambo kubwa la kusimamia masuala ya masoko, na nawahakikishia muda mfupi ujao Yanga itaanza sasa kuingia mikataba mikubwa ya kimasoko ya matangazo ya biashara. Kevin Twissa ana uwezo, ana experience na amesha prove hivyo mara kadhaa kwenye idara ya marketing. Tunaamini tutafanya naye kazi nzuri na tunaamini sasa Watanzania mtaanza kuelewa namna ambavyo Yanga imetransform shughuli zake zote, sio tu za kiutawala, lakini pia katika uendeshaji wa klabu. Tunafika mahali ambapo timu fulani ikikabidhiwa matangazo lazima na nyingine ikabidhiwe the same. Tunataka tutoke huko, tunataka tuionyeshe dunia na Tanzania kwamba Yanga ndo the biggest club in the country, the biggest club kwenye East Africa. Soon mtaanza kuona matunda ya kilichofanyika leo. Yanga and Jackson Group. Take moja, take moja, take moja. Ukifanya kama hiyo take moja dakika milioni.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original, yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambie kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.